Sio hasira, sio hasira brother.
Kwa mkono.
Sio hasira. Zungumza kweli.
Atashindwa kusema ukweli.
Zungumza kweli.
Wa kwanza.
Mimba ya nani?
Naomba useme ukweli.
Tuambie basi mimba ya nani?
Naomba ukweli.
Akupigi watu tupo wengi hapa.
Eh? Ya nani? Ya Hamisi jamani mimba. Hamisi mtazamaji ndio huyu hapa, huyu Bisho aliyefika.
Hamisi nani?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Sawa, huyu unamfahamu?
Namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Namfahamu tu kama Latifa.
Una mahusiano naye?
Hapana, sina.
Sawa, naomba simu yako mama.
Simu yangu ya nini?
Si ndo nataka tuangalie kama una mahusiano naye au una. Maana tumekuta namba yako kule.
Nini au? Au niamini?
Dada, naomba usaidie mic tafadhali. Samahani. Utaendelea kulia. Naomba kwanza mic yako. Jamaa maelezo yake hatuelewi hapa.
Hauelewi nini? Ndio mwanangu nawe
Toa simu.
Ambaye kaka ni mbabe sana au?
Kwa ubebe gani ulikuwa nao?
Basi sawa. Huyu unamfahamu hapa?
Nimekwambia namfahamu.
Unamfahamu vipi?
Kama Latifa namfahamu.
Una mahusiano naye?
Wewe huyu mfahamu?
Mimi simfahamu na nimemuona leo.
Mbona nimekukuta sasa?
Kwani mimi unanifahamu?
Hata kama nisivyokufahamu.
Sawa, una mahusiano naye?
Sina.
Basi hem simu yako tuangalie.
Wewe simu yangu mimi haikuhusu.
Sawa, inasemekana pia ndio unahusika na ule ujauzito. Ni ujauzito wako?
Ujauzito gani tena?
Huu hapa.
Nani? Wa nani?
Wa huyu Latifa.
Mimi sijui kama ana ujauzito. Na mimi sina mahusiano na wewe yoyote.
Latifa. Dada. Brother, ujauzito ni wa kwako, ni wa huyu jamaa?
Unaniweka njia panda brother. Unaniweka njia panda nakwambia.
Kivipi? Wewe ulisema huyu ndo mama la mama kila kitu nini?
Aliniaminisha kwa kila kitu, na mimi nikamwamini kwa kila kitu. Huyu na huyu ndo amenisababishia mpaka kuja.
Hivi bro, ngoja nikuulize kitu. Huyu yule nani yake?
Huyu si mume wake au hujui?
Sasa kama mume wake sasa inakuja Nimekwambia nimekuja kumtembelea, ni kama rafiki yangu.
Wewe umekuja kufanya nini hapa? Umekuja kumtembelea kaka, unawezaje kuwa na ujasiri wa kwenda nyumbani kwa mwanamke hata kama ndo unapiga kisela? Unaenda kabisa nyumbani kaka, nyumba ambayo unajua kuna mume wake anaishi naye. Na hii inaonyesha ndio utaratibu wako, kwa sababu hata ambao wametupa si taarifa.
Hii sio kweli.
Jamaa pale anaingiaga sana.
Hii sio kweli, siamini kabisa. Siamini kinachokuja kutokea.
Dada,
Siamini kabisa.
Hapa sana anytime.
Dada gani? Dada gani?
Hatuwezi mtaja mtu au tuambie taarifa.
Hawezi kumtaja, mseme ili tumalize unafiki.
Tumepata taarifa.
Yaani Latifa.
Huu ujauzito ni wako.
Je, huyo mwanamke hiyo mdada tukate mzizi wa fitina. Mdada gani aliyowaambia?
Wewe una jibu gani kichwani?
Sina.
Umepatwa na nini?
Umepatwa na nini? Mahusiano naye nimesemaje? Sina.
Sababu kama umemkataa mke wako
Unapita halina hata haya. Ulikuwa sijui nilitendalo blaza.
Hicho kijasho hadi cha kwenye meno kitatoka mwaka huu.
Blaza, kijasho chembamba kinakutoka yani.
Kijasho cha aibu kile.
Nafsi inanisuta kaka. Nafsi inanisuta.
Kumalizia talaka hizo.
Ama kweli.
Amalizeni?
Amalizie talaka watu tupite hivi.
Wewe unamalizia talaka au?
Andika talaka.
Hiyo itakuwa ni ngumu kidogo.
Vipi?
Hiyo itakuwa ni ngumu kidogo.
Kama kuegeshea hivi.
Huo alikuwa ni mchezo tu.
Bila shaka unahusika na huu mzigo.
Una uhakika?
Wewe ukatae usikatae.
Wewe una uhakika?
Kwa hii picha, kwa hii picha, kwa hii picha.
Ngoja kwanza.
Kwa hii picha ambayo naiona hapa sasa hivi.
Subiri kwanza.
Hapana.
Simu yangu mimi ya nini?
Huo ujauzito mimi sio wangu.
Simu yangu mimi wewe
Sio wako. Ujauzito sio wangu.
Usiwe kaka, hata usimlazimishe. Wewe una mahusiano naye, hutaki kusema.
Sina.
Huo ujauzito sio wangu.
Una mahusiano naye.
Kuanzia hapa, kuanzia sasa hivi hapa.
Sawa, sikia.
Wakati kuanzia sasa hivi hapa.
Umesikia?
Hapana.
Umefika, si tuko pale. Unamuita huyu, unamnyanyua, unamkumbatia, si tupo kule kwetu tunajificha kwenye maua.
Uhakika nimemkumbatia?
Tumeona umemkumbatia.
Umeona wapi? Umeona wapi?
Si tupo kwenye maua pale, unamkumbatia.
Na nimeshuhudia kwa kila kitu.
Sasa huyu brother bila angekupiga na Sio mchezo uhalisia.
Sio kitu cha kuniambia. Sio kitu cha kuniambia. Kila kitu. Sio kitu cha kuniambia.
Kaka Hamisi.
Wewe Amepata hiyo mimba huyu akajisingizia aende kwa huyu mwanaume.
Kuwa mkweli kaka.
Ili alisi mali yule mtoto. Wakati wa mtoto wa kwako wewe.
Unasemaje?
Hiyo mimba hiyo yako. Mimba hiyo ya huyu, umeelewa? Kwa akitaka hiyo mimba akupe wewe ili zile mali zile mtoto akishazaliwa umrithishe huyo mtoto.
Hivi dada unakielewa kile unachokisema?
Si watu wanasema.
Hivi
Watu wanasema.
Iwe yangu mimi kweli?
Si watu wanasema.
Inaingia akilini? Inaingia akilini?
Si watu wanasema.
Watu wakina nani?
Hebu niambie kweli.
Huyu mbea wangu
Au si maneno tu ya watu?
Nini?
akanionyesha mpaka picha zako nazo. Upo. Sema kingine.
Picha zangu za wapi?
Hadi picha zako nazo.
Wapi ziko wapi?
Mpaka location yako ya
Kaka, sikia.
Ziko wapi?
nyumba najua ilipo.
Yaani kumbe unakuja kucheza mchezo.
Kaka, sikia, tuambie ukweli, tusitumie hii nguvu.
Kumbe ni mchezo baina yako na huyu.
Wewe ujauzito ni wako sio wako?
Kwa hiyo mnifanyia michezo kama
Sasa nini?
Jibu swali kwanza, ujauzito ni wako sio wako?
sela au sio? Sio wangu. Wewe si nimesema sio wangu.
Hapana.
Unalazimisha nini nyinyi?
Hapo sasa nimepata picha halisi ya huu mchezo.
Ujauzito ni wako kaka.
Sio wa kwangu. Kwa hiyo si ana mume.
Basi
Hapana.
Huyo si ana mume.
tunahusiana naye.
Hiyo mimba na hiyo mimba hapana.
Huyo ana mume ana.
Kaka tuangalie.
Wewe simu yangu mimi.
Ataitafuta kwa kuipeleka hapa.
Anashindwa kutoa simu babu.
Kuanzia sasa hivi kinachoendelea,
Simu yangu mimi.
Simu.
atachukua kila kilicho kilago chake.
Mke wangu na haya, mke wako huyo vipi?
Siwezi, inatosha.
Kati ya mimi na
Hapana, inatosha.
Basi ngoja kwanza.
mke wa nani?
Dada, hii mimba ni ya nani?
Hapana, inatosha.
Ni ya huyu brother, ni ya huyu?
Hapana, inatosha.
Sema ukweli udugu.
Yaani huyu hawezi kuongea. Hawezi kuongea.
Kwa hiyo mwenye ujauzito na huyu si mwenye ujauzito?
Ila Mungu amfichi mnafiki.
Haya, mtaje mwenye ujauzito wake.
Si ndio amekutaja?
Mtaje mimi mume.
Kwani sisi tumekuitaja? Kwani kwa nini tukakuita?
Kwa aliniita.
Alafu wewe ulivyokuwa kama unajiamini, yaani unaenda majumba ya watu, wewe mchepuko alafu unaenda nyumba za watu.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Ngoja, umeniita ameniita huyu.
Ni mimi ndo amekuita yule, mimi ndo nimwambia
Yule ndo anakupigia simu babu.
Kwa hiyo mnichezeshia mchezo au sio?
akuite. Ndio.
Yaani mnatoka na washikaji wangu wacheza PS, nimeacha kucheza kule kufurahisha ndani ya moyo wangu.
Sawa, ona yani mvulana unawaza kucheza PS kweli kaka? PS.
Ni masuala nyinyi mnazingua ujue nyinyi.
Utavunja kiti.
Dada, mimba ni ya nani?
Sema tu ukweli shoga yangu. Ukishindwa kusema.
Kwa kaka.
Ingekuwa yangu singesema.
Hapana, sio kweli, sio kweli, siamini macho yangu kwa hichi
Kaka tuambie ukweli, mimba ya nani? Wewe unajua.
Huyu ni mume wake.
Sawa basi naomba simu yako.
ninachokiona leo. Sio kweli, siamini kabisa macho yangu, siamini.
Omba moja. Sikia.
Ngoja kwanza, simu yangu mimi.
Mimba kwako toa simu.
Hem tuangalie, una namba yake? Una namba yake?
Macho yangu
Sina.
Au umekujaje hapa?
Mimi namba yake sina.
kweli, siamini macho yangu.
Umekujaje hapa?
Latifa.
Toa simu baba.
Sasa hizi plani zote za nini?
Simu ndo kila kitu.
Hizi njama zote za nini?
Umekujaje hapa?
Sasa nimekuja na miguu.
Singeniambia
Aleta.
Wewe hapo umekujaje?
Wa kaka, mbona unajiamini sana? Au tukupeleke polisi?
Sijaamini, sijaamini. Lazima nijiamini mtoto wa kiume.
Sikia, wewe brother, piga simu polisi. Piga simu polisi.
Sasa mambo ya polisi anakujaje?
Tunakupeleka polisi. Tunakupeleka polisi.
Nikafanya hilo kwa kosa gani yani?
Ndio tutajua.
Kwa kosa gani?
Ndio tutajua.
Kaka, sio kupiga simu polisi.
Kwa kosa gani? Kwa kosa gani?
Nakubali matokeo na nimekubali matokeo. Kwanza picha tu hii nimeshuhudia mwenyewe live kila kilichoendelea baina ya mke wangu na huyo mwanaume wake.
Kaka, hebu tuambie ukweli.
Wewe unataka ukweli wa aina gani?
Na mimba mimi
Hii mimba ya nani?
Ukweli wa aina gani?
sio na hii sio ya kwangu leo nenda
Mimba ya nani?
Sema ukweli.
Huyu mwenyewe amesema mimi nani?
sikia kabisa.
Ya kwako.
Hiyo mimba sio kwangu, labda amesema tu kufurahisha wengi. Hii mimba hii mume wake si huyo hapo huyo.
Wewe ulikuja kufanya nini hapa?
Mimi sasa aliniita tu kwa mshikaji wake,
Unaona kujaje?
Kaka, usitaki kuniumiza, usitaki kuniumiza
tunapiga story pia mtaani huko.
Namba yake huna, ulifikaje?
kaka.
Namba yake
Usinikumbushie machungu kaka.
nimemwambia mimi sana mimi huku kuhusu namba yake, wewe inakuhusu nini babu?
Toa simu.
Afu na wewe. Wewe unanijua mimi.
Wewe mimi
Huna cha kufanya hapo wewe kaka, usitutishe.
hata nisipokujua, yaani wewe ndo sababu.
Latifa, nikuamini sana.
Wewe mshamba.
Sababu ya mimi kupoteza.
Umekuja hapa umejishusha kwa kila kitu, na mimi nikakuthamini kama mke wangu, nikakutekelezea kila ulichokuwa unakihitaji, ila leo hii
Mali za nini? Sasa mali zako wewe, kupoteza wewe mali, mimi ninahusika vipi?
Shawishi mke wangu
unakuja kunionyeshia picha hii eh?
ili hizo mali.
Ni mchezo gani sasa?
Wewe na mimi, yani kwa hiyo ana akili. Yaani mimi nikaa nimshawishi huyu.
Ni mchezo gani?
Si umemtuma wewe. Ukaona oh basi mimi kwa sababu ya PS tu sina muda, sina yaani kufanya hivi.
Sio kweli, siamini,
Latifa, basi hapo tuambie ukweli.
Nipate kuweka kichwa kukuachia kodi ya pesa.
Mimba ya nani?
siamini,
Ngoja labda tukuje
siamini.
Kweli shoga yangu.
mimba ni
Latifa, naomba uthibitishe, naomba ongee kweli kati yangu mimi na huyu mwanamume wako, huo ujauzito ni wa nani?
nani? Sema tu ukweli.
Sio hapo. Mimi mwanaume wake.
Baza, tafadhali sana,
Afu nilijua
tafadhali sana. Kwanza kumbuka uko nyumbani kwangu, hauna mamlaka.
Ya Hamisi.
Kumbuka uko nyumbani kwangu.
Ah, mimba ya Hamisi. Mimba ya nani? Sasa useme mimba.
Wewe nini?
Mimba ya nani?
Sema, sema nini?
Umesema mimba ya nani?
Sema. Ongea kweli, zungumza kweli.
Usitumie hasira, usitumie hasira.
Sio hasira, sio hasira brother.
Kwa mkono.
Sio hasira. Zungumza kweli.
Sawa, mimba ya nani?
Atashindwa kusema ukweli wa kwanza.
Zungumza kweli.
Mimba ya nani?
Naomba useme kweli.
Tuambie basi mimba ya nani?
Naomba kweli.
Akupigi watu tupo wengi hapa.
Eh? Ya nani? Ya Hamisi jamani mimba. Hamisi mtazamaji ndio huyu hapa, huyu Bisho aliyefika.
Hamisi nani?
Ui.
Kaka kina Hamisi tupo wengi.
Si ndo Hamisi wewe afa haja
Nchi unajua nchi kubwa ina kina Hamisi zaidi ya 1000.
Ama kweli mapenzi
Wewe unajua kama Hamisi mimi. Kwa hiyo Hamisi niko peke yangu.
hayana shujaa wala jemedari.
Wewe blaza vipi wewe?
Naomba maiki yangu ba.
Una akili.
Yaani mbele ya mali, magari, nyumba,
Naomba maiki yangu, naomba maiki yangu yote.
Hamisi.
Wa hiyo mimba yako.
nikusaidia.
Mimba ni yako.
Leo unakuja Unajidanganya
Mimba ya nani? Mimba si mume wake si huyo hapo.
Kumbe ni njama na plani ulipanga na mwanamke wake ili uje kufanya maslahi.
Hamisi, mimba ni ya kwako.
Ulichukua udhaifu wangu kwa mwanamke wangu ni mgumba, azai, na mimi kwa ujinga wangu nikaamua kufanya maamuzi ambayo yako sahihi, ni maamuzi ya kukurupuka.
Ameanza kuchunguza ukapata ukweli. Majeshi kila upande.
Eh?
Mbona umefika Hamisi wewe?
Na majeshi kila upande.
Eh?
Umepigiwa tu.
Hamisi hapa Hamisi wewe.
Maskini nimetoa kauli chafu kuanzia kwa mashemeji,
Hiyo haijatoshi kufika mimi hapa.
mke, ndugu, hadi familia imeamua kuchafua.
Wewe kubali mimba ile ya kwako.
Mashetani wewe kwa laana umekuja kunitia laana sio na sababu.
Na ulimtuma mkeo aje kwa ajili aje, yani aje kulisi zile mali kwa sababu zai.
Latifa. Eh?
Aje akae yule. Akishazaliwa mtoto, jina la mirathi andiko kwa jina la yule baba. Sawa.
Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja.
Eh?
Huyu mume wake nani?
Sura yangu nitaipeleka wapi?
Mume, yani sio mume.
Eh, kwa jamii mtazamaji, nitaiwekaje sura yangu kwenye jamii?
Yule ni wake na wewe ni wako. Akipata tu ile hela anakutumia wewe, sisi yule
Huyu anakaa na nani?
Sio kweli.
anakaa na huyo, lakini chumio lako yule, chumio lako huyo.
Kwa kati ya yule na mimi wake nani?
Nimekurupuka sana, nimekurupuka sana.
Ukitaka pesa una unampigia simu.
Nilimuona mke wangu hana maana, si kitu, si kitu, si chochote, sio.
Jero. Hiyo mimi jero kwani?
Kumbe.
Una hela. Yule akichoka kutemeza tu na mume wake yule anakutumia.
Eh? Latifa.
Kubali tu mimba ya kwako basi.
Dunia imenifunza, ulimwengu umenifunza.
Siwezi kukubali kitu ambacho sio changu.
Nimeamini dunia sio mbaya, ila walimwengu ndio wabaya.
Yaani akubali tu.
Na ninahisi kwenye walimwengu wewe ndio mlimwengu namba moja.
Wewe mpaka nyumbani
Lakini nyumbani kwangu sio issue. Wewe hapa nakuja nyumbani kwangu mimi.
Changamoto kubwa sana nimepitia. Sio kweli.
Yaani wewe uongee, usiongee, ufanyaje usifanyaje, lakini ukae ile mimba ni ya kwako na ulimtuma aende kwa ajili ya pesa.
Sio kweli, sio kweli, sio kweli.
Sawa. Sawa.
Nimedanganywa kupetiwa petiwa.
Zile pesa sasa ndio zinakuwa.
Eh?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.